Sayyidina al-Mustafa Muhammad ibn Abdullah huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yawm al-ba'th wan nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, nimepewa maudhu ya kuwaelekeza vijana na kuwapa mwelekeo uliokuwa mzuri. Inna shababahum imadul umma wa hum jilul mustaqbal wa minhum yatakawanu bina al umma. Ndugu zangu, ni hakika kuwa vijana ndiyo nguzo ya umma na ndiyo generation ya siku za mbele zinazokuja. Miongoni mwao ndiyo hutengeneza umma hao vijana. Minhum yanshau ulama walmuwajjihun, miongoni mwa hao vijana ndiyo panatoka ndani yake wanavyoni na wenye kuongoza. Wa minhum yanshau aljunudu alwatan, hao hao vijana miongoni mwao ndio hutoka katika kati yake majeshi. Kadhalika ikiwa kama idha dahu qurrata a'yunin abaihim fil haya wajara naf'uhum alayhim ba'da almamat wa alhaqu bihim idha dakhalu aljannat. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala walladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Ndugu zangu, ikiwa kama wazazi watajitolea na kujitoa muhanga kwa ajili ya kuwalea vyema na kuwapa imani iliyokuwa nzuri katika uhai, hivyo na wakapata manufaa juu yao baada ya kufa kwao, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakutanisha nao hiyo siku ya Kiyama, kama alivyosema Rabbul Izzati wal Jalal, walladhina amanu, na wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattaba'tuhum dhurriyyatuhum, kadhalika na wakajitahidi kuwafanya vijana wao waweze kuwafata katika imani hizo ambazo walizokuwa nazo. Bimaana wewe ulikuwa ni mwenye kuswali na ukawa na imani iliyokuwa thabiti na ukajitahidi kwa kijana ambaye unayekuja kumlea naye akawa na imani ile ambayo uliokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukutanisha naye hiyo siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe na familia zetu hiyo siku ya Kiyama. Wa min thumma ittajahat inayatu al-anbiya alayhim salatu wassalam dhurriyatihim qabla wujudihim. Na hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tizama historia fupi tu ya baadhi ya mitume, manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walijikita sana katika kujihitamu, katika kujihimiza na vijana wao, watoto wao, hata kabla hawajazaliwa, hawajapatikana. Maana wanajitahidi kwamba na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaandalia vizazi vyao, watoto wao wanaokuja kuzaliwa na maandalizi yaliyokuwa mazuri, wanawaandalia maandalizi yaliyokuwa mazuri kabla bado hawajazaliwa. Naam, faha huwa Ibrahimu al-Khalil alayhi salatu wassalam yad'u Allah wa yaqul rabbi hab li min as-salihin rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati. Mtizame Ibrahim alayhi salatu wassalam anajitahidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajampata mtoto, hajatarajia kumpata mtoto, lakini anaikaa na muomba Rabbul Izzati wal Jalal, Mwenyezi Mungu nijalie niwe ni mwenye kusimamisha swala na unijalie kadhalika kizazi nitakachokipata Mwenyezi Mungu nacho uje ukijalie kuwa ni chenye kusimamisha swala. Kadhalika wa huwa Zakaria alayhi salam alayhi salatu wassalam yaqul rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiban ka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Mtizame Zakaria alayhi salatu wassalam, naye kabla hajakipata kizazi, hajampata mtoto, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Akisema rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Mwenyezi Mungu nakuomba unipe zawadi kutoka kwako ya kizazi kilichokuwa kizuri. Innaka samiu dua, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe ni mwenye kusikia, ni mwenye kusikia na kupokea dua. Wasalihu min ibadillah, wasalihu min ibadillah yaqul rabbi a'uzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Kadhalika tazama miongoni mwa waja waliokuwa wema waliotajwa ndani ya Qur'ani, namna walivyokuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiomba zawadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbi auzi'ni, e Mwenyezi Mungu nipe zawadi, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ya kuweza kushukuru neema zako ulizonineemesha kwazo, wa an a'mala salihan tardah ni'mataka alayya wa ala walidayya, yani neema ulizonineemesha mimi na ukawaneemesha wazazi wangu, wa an amala salihan tarda, na niweze kuyatenda mema ambayo utakayoyaridhia, wa aslih li fi dhurriyyati, Mwenyezi Mungu ninakuomba uweze kunitengenezea kizazi changu. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakutuacha hivyo, alituonyesha ni namna gani unapotaka wewe unapotarajia kizazi kilichokuwa chema na kizazi kilichokuwa kizuri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuonyesha na namna gani hata sisi tunaweza tukaviombea vizazi vyetu hata kabla havijapatikana, pale alipotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maombi yake aliposema, atakapotaka kukutana mmoja wenu na mke wake, basi aiombe dua hii ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytan ma razaqtana. Yani tukafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale tutakapotaka kufanya tendo la ndoa, kukutana na wake zetu, basi tusome dua hii ambayo inaelekea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akajalia kile kitakachopatikana katika starehe zenu, basi huenda akapatikana mtoto, basi aje amepatikana baada ya dua. Mwenyezi Mungu inaweza kuwa ni sababu ya kufanya kiwe ni kitoto kilichokuwa bora. Akatufundisha Mtume, Allahumma, e Mola wetu, jannibna shaitan, tuweke mbali na shaitan, wajannibi shaitan, na umuweke shaitani mbali, ma razaktana, kwa kile utakachotupa. Nani anaweza kuweka kidole kwamba shekhe, mimi naikumbukaga hiyo dua? Sidhani hata mashekhe kama tunakumbuka. Mwenyezi Mungu atukinge, hali inakuwaga ngumu wakati huo. Ni dua ambayo tunalazimika kuisoma, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaktana. Ndugu zangu wa Kiislamu, inna shababa al-ummati idha fasadu inhadama abna'u al-umma sallatu alayhim a'da'uha fansha fama sha fama nasha'a fama nushahidu ma nushahidu alayhi kathiran min shabab almuslimin alyawm min tamarrud ala abaihim wa inhiraf akhlafihim wa inhirafi akhlaqihim wa fasadihim fi dinihim. Ndugu zangu, tizama leo namna, eleweni ya kwamba inna shabab al-ummati idha fasadu, hakika vijana wa umma, kama vile tuzungumze hakika vijana wa nchi ya Burundi, vijana wa Tanzania, vijana wa Kongo, idha fasadu, watakapoharibika hao, inhadama abna'ul umma, basi yani bimaana watoto wote, vijana wote, generation yote ya umma inaharibika, inavunjika. Kaifa ndugu zangu wa Kiislamu, ma nushahidu al-yawm, tizama leo tunayaona, min shababi almuslimin al-yawm, vijana wa Kiislamu, min tamarrudi ala abaihim, namna wanavyojitahidi kuwatesa baba yao, baba zao, kuwafokea baba zao. Bila shaka ndugu zangu wa Kiislamu, hayo tunayoyaona kwa vizazi tunavyoviona leo, watoto wetu, mabinti wetu, hiyo ni milipuko na mabomu tuliyojitegea wenyewe. Hatukutaka kuwalea kama alivyotufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakikisha kuwa kama vijana wanapokuwa wameharibika, basi na umma utaharibika. Ndugu zangu, tuna yale ambayo tuliyaona na tukayashuhudia na huenda mnayasikia katika nchi ya South Africa. Ni nchi ambayo kama mnasikia mauaji yanayofanyika katika nchi ya South Africa, ni milipuko waliojiwekea wenyewe ya kuwaacha vijana na malezi ya hovyo. Yani malezi, vijana South Africa wana malezi ya hovyo, walevi, hawafanyi kazi.
Yani kiasi ambacho hata South Africa hata makanisa hamna watu wanaofanya ibada, hakuna katika ile nchi, kiasi ambacho mlishasikia na nimeshuhudia mimi, nimeswali katika msikiti ambao katika kanisa lililogeuzwa msikiti. Kwa sababu gani? Watu hawafanyi ibada, hawamuelekei Allah, vijana wana malezi mabaya. Na ndio maana yale mauaji mnayosikia South Africa, kilevi mnachokisikia South Africa, wallahi hayo ni kwa sababu ya ule mlipuko walioufanya wenyewe. Hata vijana hawataki kufanya kazi. Ndugu zangu waja wa Mwenyezi Mungu, intabihu lihadha alkhatar, intabihu lihadha alkhatar waqumu lidaf'ihi watakhallusa minhu bijiddin wa hizmin, bijiddin wa hazmin, wadhalika bi an yaqumu mas'ulun biquwwati at-ta'dib wa yaqumu al-aba bi akhdhi aidi auladihim. Ndugu zangu wa Kiislamu, tujitahidi kwamba tuzinduke na tuiangalie hatari hii ambayo iko mbele yetu, hatari ambayo tunaiona mbele yetu ya vijana wanavyokwenda kuharibika, tuweze kuizuia na kumalizana nayo bijiddin wa hazmin, kwa kujitahidi pamoja na kuazimia. Hivyo wanalazimika kila wale ambao wanaojua kwamba wana vizazi na Mwenyezi Mungu amejitahidi kuwachungisha watoto wenu, basi jitahidini kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kukuelezeni. Ndugu zangu wa Kiislamu, wa'lamu annakum fi zamanin fitan wa annakum ta'ishuna baina a'da anna a'la shar yanshuruna sharrahum bainakum bimakrin daqiqin wa daha'in khabithin. Wa'lamu anna a'zama dhukhrin lakum wa anfa'u tharwatin tahsulunaha min dunyakum ba'da al-'amali as-salih hum awladukum. Fi al-hadith عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Ndugu zangu wa Kiislamu, eleweni ya kwamba tuko katika zama za fitna, zama ambazo tunaishi baina ya maadui zetu, maadui wasioupenda Uislamu. Jueni kwamba wanajitahidi kuzizagaza na kuzisambaza shari zao kwa aina ambayo ya kupatia kabisa pasina kukosea zile shari zao kwa njia nyingi tofauti. Na muelewe ya kwamba hakuna kitu kikubwa ambacho tunachotegemea kama kuwekeza, tunachotegemea kama faida kubwa ambayo tunayoiwekeza na itakayo tufaa yenye thamani iliyokuwa kubwa tutakayoipata ya kuacha hapa duniani baada ya vitendo vizuri ambavyo tunavyovitenda kama vile watoto zetu ambao tunawalea. Anatueleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adam, atakapokufa mwanadamu, inqata'a amalu, ni bila shaka vitendo vyote alivyovitenda vinamalizika, illa min thalathin, isipokuwa vitatu: sadaqatin jariya, sadaka yenye kudumu, au ilmin yuntafau bihi, au elimu yenye manufaa, au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema ambaye atakayekuwa akiwaombea wazazi wake kama vile alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innal insana la ya'safu wa ya'dhumu khajalahu indama yara al-kuffar yu'nauna bitarbiyati auladihim at-tarbiyata al-maddiya ad-dunyawiyya fala yatrukunahum. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika tutakuja kujuta siku moja na tutasikitika sisi pale tunapowaona wale maadui zetu makafiri wanavyojihimiza kwa watoto wao juu ya kuweza kuwaandalia maisha yaliyokuwa mazuri hapa duniani. Na sisi tulichoambiwa ni sisi kuweza kuwaandaa watoto zetu na kuweza kutafuta namna gani watamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu akatufunza na kutuambia, jamani, jitahidini, jitahidini muamrishe watoto zenu kufanya ibada wanapokuwa na miaka 7, na watapofikia miaka 10 wapigeni, wapigeni. Hiyo ni amri, sio ombi. Lakini leo ndugu zangu wa Kiislamu hayo hatuyafanyi, na ni hakika kuwa wallahi ndugu yangu, Utakapolifanya hilo ukajitahidi kwenye miaka 7, kazoeze katoto kuswali, we tawadha uswali, kafundishe kutawadha, kenye kwenda msikitini kafukuzie msikitini. Itakapofikia miaka 10, Mtume alisema tupige, tuwapige hawa watoto pindi watakapokosa kusali. Sasa wewe unaona kama ndio mapenzi, eti unamhurumia mtoto unashindwa kumwamrisha kuswali. Alafu ndugu zangu wa Kiislamu, ni jambo la masikitiko sana. Tena wazazi, hili tutaliulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tizama, kutokana na shida ya mafuta, shida ya usafiri, adhana ikitoka Allahu Akbar, Allahu Akbar, mtu yuko tayari kumwacha mtoto alale, anachungana na muda wa masomo kwamba anamuamsha mtoto aharakie kumasomo, lakini hawezi kumwamsha mtoto kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi inafikia unatamka kabisa, unasema kwamba amenishinda huyu mtoto. Anakushindaje ndugu yangu Muislamu? Anakushindaje huyu mtoto? Anakula nyumbani kwako, analala nyumba yako, anavaa nguo yako, wakati mwingine akiwa na shida anakupiga, afu unathubutu kusema anakushinda. Inakuwaje hii? Tusizingishie kabisa haya malezi ambayo tunayekwenda kuyalimbikiza sisi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza. Ndugu zangu, ni hakika kuwa kama alivyosema Bwana Hassan, muda ambao tunaopewa si rafiki na ni muda mchache sana. Ni kwa kabisa tupewe muda wa kutosha ili tuweze kukuandalia, kwa sababu maudhui tulizopewa ni nzito, inahitaji tuzizungumze kwa kina kabisa. Lakini ndio hivyo sasa, kwa kuwa sisi ni wa nyumbani, na hata tukizungumza sana hapa tuko tu tunasema si wamalize, tunamtaka Hamza Mansuru sisi. Sasa ndio maana tunapewa dakika budogo budogo, tunaridhika nabo, na sisi tunajua mmemfuata yule bwana shemeji yetu Bwana Hamza Mansur. Shekhe, tutakupa chombo Burundi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.